Gilly Bonny Online TV.
Mtandao na mambo haya yamepotoshwa sana, hasa kwa sababu nilicomment basi watu wamepata field day, lakini ni upotoshaji mtupu mwanzo mwisho. Bandari ya meli za sasa hivi kubwa duniani ni viwanja vitatu vya mpira kwenda mbele, 300 meters plus. Hakuna meli ya mita 300 inayoweza kuingia bandari ya Dar es Salaam kwa sababu mlango wake ule ni mwembamba, ni mdogo. Bandari yetu inakuwa affected na kupwa na kujaa. Inataka bandari ambayo haiwi affected na kupwa na kujaa, ambayo sifa zote hizo Bagamoyo wanazo. Walikuwa wanawekeza kule, hawakuwa China peke yake, walikuwa na Oman, nadhani sijui 75 kwa 25. Waomani hawa ambao tumewakataa na hawa wameshaweka mkataba Zanzibar kujenga bandari mpya ndani ya siku 100 za Rais Hussein Mwinyi. New brand Waomani hawa ambao sasa, kwa hiyo ni vitu ambavyo hata hivi vitu tunapochangia miaka 5 mpango wa maendeleo, hakuna ill feelings yoyote kwa upande wa wabunge kama mnavyochangia. Nia ni njema kuchangia kuona kwamba miaka yetu 5 tuende vipi, wala haina nia ya wala nobody is killing anybody, wala hakuna mtu ambaye anauza nchi hapa, hakuna, hakuna. Kama alivyosema, si lazima awe sio kutoka nchi gani nchi gani. Mkanadiani kama ana terms nzuri twende, Marekani nani. Lakini kitu muhimu, kuna vitu viwili. Kuna umuhimu wa mradi huu, ni kitu kinajitegemea, yes or no. Cha pili, mwekezaji awe nani, nacho kinajitegemea, ambacho serikali wenyewe wataangalia, wataamua. Kwa hiyo watu wetu wanapotosha kweli, kama kawaida wa Tanzania wako kwenye nia mbaya, la la la, wanapotosha kwa kweli hiki kitu. Lakini bandari siku zote huwa ni project muhimu katika uchumi wa nchi, na ndio maana vinchi kama Singapore, Dubai, sijui nani, you name it, kuwa na bandari peke yake kumechangia a substantial amount of economic progress katika nchi zile.
Ni hili la bandari ya Bagamoyo. Limeshika kasi sana kwenye mijadala na ambayo inatija kwa taifa letu. Nadhani kama taifa tujiulize na tafakari. Tuangalie kama project ya Bagamoyo is it viable? Inatija? Kama inatija, nini cha kufanyika? Tusikae na kujibai. Nimeangalia mijadala mingi inaenda, oh, masharti yalikuwa makubwa na vile. Kama taifa lazima tuangalie kama project inatija, hatujabanwa kwamba tunaenda huyo mwekezaji. Tukiona project inatija, Mheshimiwa Spika, tunaweza tukatangaza tenda tena kama kuna mwekezaji ambaye anaweza kuja kutaka kuchukua ile bandari kwa manufaa mapana, au serikali tukaenda through PPP kuweza kujenga ile bandari. Lakini kingine, Mheshimiwa Spika, nimejaribu tu kuangalia, narudia tena kusema sijafanya bado tafiti ya kutosha. Ukiangalia bandari ya Dar es Salaam kwa mwaka ina uwezo wa kunani only 17 million metric tons. Tunajenga SGR. Bandari ya Dar es Salaam pale ilivyo haina uwezo wa kupanuka zaidi. Lakini kule Bagamoyo Mheshimiwa Spika, already zimeshatumika 27 billions za Tanzania kulipa fidia. Lakini kupitia special economic zones na almost over 1000 viwanda takiwa vijengwe kule. Sasa tuangalie tija, tufanye cost benefit analysis. Tukiona kama taifa kuwekeza Bagamoyo kuna tija, twende. Hatujafungwa na huyo mnaomuita the so called Mchina. Tuna wataalamu wa kutosha, waende wafanye tafiti za kina kule Bagamoyo. Tukijenga bandari kama taifa tunaenda kupata faida ipi? Je, masharti yaliyokuwa yamewekwa kwa mwekezaji wa mwanzo ambao mnasema ni magumu, tuyachambue tuone masharti ambayo ni rahisi. Tunapotangaza tenda sisi ndio tunashikilia ni yupi mwekezaji ambaye anakuja na tija, akiwekeza hapa kama faida, kama taifa tutanufaika. Kinyume cha hapo, Mheshimiwa Spika, una mamlaka na bunge lako hili. Kama mkataba ipo, kuna sekta, kuna kamati maalum ya miundombinu, unaweza kaitaski ikaenda kufanya kwa niaba ya taifa letu kuona kama huo mradi ni viable kwa taifa au la. Mheshimiwa Spika, kwa machache naomba kuwakilisha.
Na nawapongeza sana kamati ya budget kwa kuona kama mradi wa bandari ya Bagamoyo nao unaweza ukafikiriwa kwa kupendekeza bajeti. Mimi nilisema wakati ule kwamba nimewahi kusafiri Lakini sio safari ya, ilikuwa safari ya mambo ya kibunge ili tuende katika mambo ya mtandao, bunge mtandao. Lakini nilipoenda kule nikakutana na ile bodi yenyewe. Kwa bahati mbaya tu they presented, na nilikuwa na wabunge wenzangu, a very convincing presentation. Mkinipa nafasi waziri wa fedha naweza nakumbuka hata zile hoja zote zile, viongozi wetu hawawi briefed sawa sawa. Kunakuwa na watu wanawadanganya viongozi kabisa. Sasa kiongozi akishasema na nyamaza wote, maana ameshasema, lakini unaona kabisa hapa amekuwa misled, hapa amekuwa misled, hapa amekuwa misled. Sasa ni vizuri vitu kama hivi vikakaa vizuri. Na nakumbuka kitu kimoja ambacho wale wazee walisema, ni bodi, China Merchant is a huge company, na ni kampuni ya serikali, sio kampuni binafsi, ni shirika la umma kule, na uchumi mkubwa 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 mno, na wanarani mabandari kadhaa kule China na duniani. Sasa ile chief akasema neno moja, yule mkubwa wao akasema, Tanzania ni marafiki zetu sana, na tunafanya mradi huu tukijua kwamba Watanzania ni marafiki zetu sana, lakini tuko katika dunia ya biashara sasa hivi. Hawa vijana hawa kwenye bodi hii tunazidi kupungua, wale wazee tumebaki kama watatu wanne ambao tunaijua Tanzania. Sasa wanazidi kuja vijana ambao hawajui Tanzania. Ndio maana hii project sisi tumeisimamia sana kabla hatuja phase out. Sisi wazee, sisi tuki phase out, you will not get this project. Kwa sababu sisi ni watu wazima tunaelewa. Kwa hiyo kama hao watu wazima bado wapo, tujaribu kutake advantage. Wao wakiondoka hata ufanyeje, ule mradi utakuwa umekufa. Huwezi kuupata. It's not easy. Unapokuwa na fursa ama itumie hapo, vinginevyo ikipotea inakuwa tabu. Kwa hiyo nashukuru wameliona nalo wamelipendekeza. Ni kulitazama tu, endapo zile hoja bado ni za msingi tuache. Lakini endapo ni jambo jema tuendelee nao.
Compensation hapa Kigamboni tumelipa zaidi ya bilioni 150. Ile ardhi iko idle. Tulidanganywa inataka kuchukuliwa kwa ajili ya wawekezaji viwanda vya Wachina. Hakuna kiwanda hata kimoja. Imebidi ile ardhi ibaki mikononi mwa serikali kama Red Bank. Tumelipa compensation kule Kigamboni ya ardhi, wawekezaji wanakuja kujenga Wachina bandari. Kitu cha ajabu sana duniani hakijawahi kufanyika, cha kipumbavu. Bilioni 115 waliolipwa kule Bagamoyo. Kama wapo wakazi wa Bagamoyo inawezekana hawafiki 20. Watu ni wa mjini humu na wala hela hizo zimepotea. Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali. Anakwambia akijenga bandari pale uhakikishe uendelezi bandari yoyote kutoka Tanga mpaka kusini Mtwara. Maana yake you are not allowed to construct any port. Ndio masharti. Wanataka ukishawapa pale huruhusiwi hata kwenda ku collect revenue. TRA mnaisema iko hapa, hairuhusiwi kukanyagwa pale wakishafanya investment. Wanatakiwa uwape guarantee ya kwanza bila kuwauliza miaka 33. Lakini ndio nawaeleza sasa. Lakini unatakiwa uwape rizi tofauti na sheria za nchi for 99 years, na huruhusiwi hata kwenda kumuuliza atakaye kwenda kuwekeza pale. Na wao wawe na mandate ya kuichukua hiyo eneo kama ardhi yao, lakini mnatakiwa mlipe compensation ya kazi watakayoifanya ya kudrag, kuchimba ile bandari. Masharti mengi ya ajabu. Kwa hiyo najaribu kuzungumza haya ili kusudi sisi wa Tanzania tumechezewa mno miaka mingi. We are supposed to change. Na watu wamekuwa wakizunguka wakizunguka, they do a lot of lobbying. Lakini ni nchi gani hiyo ambayo unajenga bandari ya Dar es Salaam, tuna Tunachimba sasa hivi kutoka bethi 0 mpaka namba 10 kwa gharama ya trilioni 1.2. Tumekopa fedha, tumetumia fedha yetu na contractor yupo, na inawezekana at the end of this year watamaliza. Tutakuwa tunapata mizigo karibu mara tatu zaidi ya mizigo inayoingia. Leo unakwenda tena una dampu hela pale Bagamoyo. Maana yake si unaiua hii bandari ambayo imeachwa na Nyerere. Tumeshabinafsisha maeneo karibu 6 kwa kuwaweka, sitaki kuwataja, ninyi mnajua. Sasa mambo mengine ni kufikiria tu. Sasa bandari ya Tanga tunaiendeleza ili mikonge ya ndugu Shamte iwe inasafirishwa vizuri. Tumefanya lobbying kama nchi, lile bomba la kutoka Hoima mpaka Tanga, bomba ambalo ni refu kuliko mabomba yote ambayo ni heated gas duniani, limewekwa Tanzania. Tuna promote ile bandari ya Tanga. Leo mtu aje akwambie hii usiendeleze kwa sababu tunakuendelezea Bagamoyo. Tunataka tufungue bandari ya Mtwara. Tumefanya investment ya bilioni 337 ili kusudi mafuta yanayosafirishwa yasiwe yanateremkia Dar es Salaam, yanayoenda kusini, kusudi wananchi wa kule bei iwe chini. Tunatengeneza barabara ya kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay na kuconnect mpaka Nkhata Bay ili mizigo ya Malawi iwe inaenda mpaka Mtwara tupate uchumi. Mtu anakuambia msiendeleze. Bandari ya Lindi tusiendeleze. Bandari ya Kilwa ambayo ni the oldest port katika Afrika tangu kwenye business za barter trade, za barter trade, wakina Bidi Mapipa hujui nani huko Matuta walivyokuwa wanakuja mwaka 1832, tusiendeleze. Sasa mnaweza mkaelewa, unajua business ni kutumia akili. Ninyi mna survive kwa sababu mnatumia brain, pamoja na kero hizi za TRA na nini, na ndio maana tumekutana hapa tudiscuss ili hizi problem zingine tuzisafishe haraka haraka. Kwa hiyo ndugu Karua, nataka nikueleze ukweli openly, zunguka pote, you will never get that land. Labda ukitaka kiwanda kingine na wewe unataka kujenga, watakukatia hako hako kadogo, lakini kama umefanya barter trade na hao wenzako, shauri yako, nenda ukawajibu wenyewe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.